Kamishna msaidizi mwandamizi wa idara ya uhamiaji mkoa wa Kigoma, Dismas Mlula, akizungumza na vyombo vya habari amesema.
Katika doria hizi ambazo tumezifanya kwa mwezi wa sita kuanzia tarehe 1 hadi tarehe ya leo, tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 926. Katika watuhumiwa waliokamatwa 926, tumekamata raia wa Burundi 706, raia wa Congo walikuwa 115 na raia wa Rwanda ni 5, raia wa Uganda amekamatwa 1 na raia wa Tanzania wamekamatwa 99. Kuna baadhi ambao wamerejeshwa raia 390 wa nchini Burundi. Kuna raia 228 wa Burundi wamepelekwa mahakamani. Raia wa Burundi 38 walikabidhiwa idara ya huduma kwa wakimbizi na raia 11 waliachiwa huru. Raia wa Burundi 39 upelelezi unaendelea.
Katika hatua nyingine, kamishna msaidizi mwandamizi Dismas Mlula amesema.
Raia wengi wa kigeni ambao wanakamatwa wanakuwa hawana nyaraka za kuingilia nchini kwa maana ya pasipoti au laissez-passer kama wanavyoita kwa upande wa Burundi na Kenya. Kwa hiyo wanavyoingia bila kutumia nyaraka, moja kwa moja wanakuwa ni wahamiaji haramu. Na wengi ambao wanaingia nchini hawafuati njia au vipenyo rasmi ambavyo vimerasimishwa na serikali. Wengi wanapitia njia za panya. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba raia hao wa kigeni watumie kwanza, wawe na vibali ambazo ni pasipoti za kuingilia nchini, alafu pili wapite kwenye njia halali za
Nikiripoti kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni James Jovini wa ITV.